Sisi viongozi, wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, katibu tawala, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini, viongozi mbalimbali tulioko humu, sisi ni viongozi. Dhamana tuliopewa ya uongozi huwa ni ya muda mfupi. Kama kiongozi ni ya muda mfupi, na hata katiba yetu, kiongozi mkubwa wa taifa naye amepewa muda mfupi, amepewa miaka 10, mitano ya kwanza, mitano ya pili, 10. Na sisi tulioko hapa, kwa mkoa, mkuu wa wilaya, nafasi zetu huwa hazitegemei miaka 5 au miaka 10, ni fupi, zinategemeana na matakwa ya mahitaji sahihi, muda sahihi, kwa watu sahihi, eneo sahihi. Matakwa haya yakiwa kinyume, uongozi huo hauna maana ya kuwepo. Hilo lazima tulitambue. Tumeaminiwa, tumepewa dhamana hii kubwa, kuna wajibu ndani yake. Mheshimiwa Rais ambaye katiba imempa madaraka, lakini anaongozwa na ilani ya chama kilichoshika madaraka, Chama cha Mapinduzi kwa nchi yetu. Ilani imetupa dira, imetupa mwelekeo, na yeye ametoa ahadi kwamba anataka aipeleke nchi mahali gani. Sasa wasaidizi wa kuitekeleza ilani hiyo ni sisi viongozi tulioko hapa, watumishi wa serikali. Tuna wajibu huo, na ni kipindi kifupi mno cha kutimiza wajibu wetu. Hivyo utendaji wetu kama kiongozi hautakiwi ufanane kabla ya kuwa kiongozi. Tuna majukumu mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo wito wangu, tutambue haya, twende tukafanye kazi kwa bidii, kwa nguvu zote, kwa hekima na maarifa, kwa kumtanguliza Mungu, kwa kujitoa sadaka, kwa kuwa waadilifu pasina kuwa na shaka, kwa sababu pia Mwenyezi Mungu anatuhesabia katika utumishi huu. Kwa hiyo kama viongozi tunadaiwa muda wetu wa kulala hautakiwi ufanane kabla ya kuwa kiongozi. Mimi ni shahidi, kuna mambo mengine ya kipekee sana huwezi kuamini. Mheshimiwa Rais ameshika nchi yote hii, vipindi ambavyo naongea naye mpaka sasa hivi na mimi nimebadilisha muda wa kulala, kwa sababu najua kipindi hiki saa 9 Mheshimiwa Rais yuko macho, saa 9 usiku yuko macho mpaka 10, 11, 12 yuko kazini, kashaondoka, yuko maeneo mengine. Sasa sisi tunaamka saa 1. Hebu tujipime. Unapokuwa kiongozi, akili yako sio nyumbani kwako, ni kwa wale unaowatumikia. Familia yako sio ya nyumbani kwako, ni ya jamii Mungu aliyokupa uwatumikie. Inahitaji uwajue changamoto zao, ujue misukosuko wanayopitia, usimame wewe kama jibu dhidi ya changamoto walizokuwa nazo. Familia yako iwe ya pili, jukumu la uongozi na utumishi liwe la kwanza. Nitakosa hisani bila kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Geita. Wameitikia wito na kumuunga mkono sana Mheshimiwa Rais wa kufanya kazi. Kila kijiji kwenye mkoa huu wanafanya kazi, wanajenga madarasa, wanajenga zahanati. Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi wote tulioko hapa, twendeni tukafanye kazi, tukatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tusikwamishwe na mtu wa aina yoyote yule. Nawasihi sana, tusikwamishwe na mtu wa aina yoyote yule kwenye kutimiza majukumu yetu. Awe mtumishi wa serikali, mwelekeo unafahamika.
Na hata chama mwenyekiti yuko hapa anajua. Kwa hiyo mtu asikwamishe kwa kivuli cha chama serikali, hapana. Uongozi wote upo, chama na serikali tuko pamoja na mwenyekiti, na mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa. Kama tunakorofishana kule, tutakutana kwenye chama huku, tutanyooshana. Asitokee mkurugenzi akatikiswa tikiswa akatishwa tishwa na kiongozi yote katika mkoa wa Geita. Tutamshughulikia haraka kiongozi yoyote yule kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizomleta madarakani. Anaweza akatoka wakati wowote ule kwa mujibu wa taratibu zilizomweka. Tunaweza kusimamia hivyo. Nimeongea na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na tunazungumza hadharani mbele ya vyombo vya habari, wajue wananchi wana kiu ya maendeleo. Hatutaki kugharamika kuingia kwenye migogoro ya kuzuia maendeleo ya wananchi kwa sababu ya tamaa za madaraka, tamaa za fedha, tamaa za rushwa dhidi ya watu wachache. Tutawashughulikia mapema mno. Naomba nitoe hilo angalizo mapema mno.